Niguse tena, niguse tena, unaomba Baba, uniguse tena, mwambie Yesu ni. Come on, Dar es Salaam, we say to God, ninaomba, oh, mwambie Yesu, niko hapa Bwana. Oh, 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 mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Pastor Stephen Mbuvi na nimeokoka. Namtumikia Bwana katika kanisa la AIC Likoni Mombasa, chini yake Reverend Peter Kigori. Karibuni kwa neno la leo, neno la Mungu. Na kabla sijaendelea, tukaweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa siku ya leo. Umeona nisimame na kushiriki neno lako kwa ajili ya watu wako wanaonisikia. Kibali chako kikawe nami, Mungu wa Israeli, inotumie kama chombo chako Bwana. Roho Mtakatifu, shuka ukachukue usukani na utawala, nikifunga kila roho zote za kuzimu na kila maroho inayojinua kinyume ya Mungu yakaweze kutii na kuyatiisha chini ya uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, chini ya miguu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana katika kazi hii ukaimidiwe. Jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Karibuni sana, na ujumbe wangu siku ya leo ni kumngojea Bwana Yesu. Kumngojea Bwana Yesu. Na ujumbe huu unapatikana katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka 13. Sitasoma mistari yote, nitaguzia michache na wewe mwenyewe usome ukiwa nyumbani, ili usome kwa taratibu na utabarikiwa. Mahali hapa tunaona historia, na Biblia inasema ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa ni wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Mstari wa 5, bwana harusi akakawia, wote wakalala usingizi. Mstari wa 6 kuendelea, lakini usiku wa manane bwana harusi akaja, kukawa na kelele na furaha. Wale wapumbavu nao wakawa wameenda kununua mafuta, wakirudi wakuta mlango umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu na dada yangu, nikuambie ya kwamba tukae tayari kumngojea Bwana Yesu, maana anaweza kurudi wakati wowote. Watu wengi wamechoka kumngojea Bwana Yesu, wanasema miaka imeenda na sioni akirudi. Niliambiwa nakuja na sijaona akija, na wamerudi nyuma. Wengi wameona ya kwamba ni kama wamedanganywa, wamerudi nyuma na kuingia katika mambo ya ulimwengu. Ndugu yangu na dada yangu, mngojee Bwana Yesu. Wengi wamerudi nyuma na kuanza kuabudu mizimu na miungu yao ya zamani, maana huyu Yesu hawamuoni akija. Wamerudi nyuma na wengine wameanza kwenda kwa waganga ili wakaguliwa waonekane ni shida gani inawasumbua. Wengi wamerudi nyuma na kuanza kuingia katika mambo ya mwili, wanafanya usherati, wanafanya mambo ya zinaa, na wako makanisani wanamngojea. Wamekuwa tu kwenda ibada kanisani ni kama utaratibu, bali mioyo yao haibadiliki, na wamerudi nyuma. Wengi wamerudi katika ulevi wao, maana wasema mimi narudi, huyu Yesu simuoni.
Niliambiwa nakuja. Wamerudi katika ulevi, wameanza kuanza kuvuta sigara, wengine wameanza kula mikukaa. Nataka nikwambie, dumu katika Yesu, mungojee Yesu yuaja, maana wakati na majira ni yeye Bwana anayejua, ni yeye Bwana anayejua. Watu wamerudi nyuma, watu wako makanisani ndio, lakini baada ya kanisa unakuta watu tofauti tofauti, maana wamechoka kumngojea Yesu. Hawa siwe ni kama wale wapumbavu wanawali, maana walikaa wakangojea wakashikwa na usingizi, na kumbe mioyoni mwao walikuwa mataa yao hayana mafuta. Na ndivyo hivyo Wakristo wengi mioyoni mwao hawana imani ya kumngojea Bwana Yesu. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu Kristo anakuja wakati wote tusiojua. Lazima tukae tayari, maana atakuja kama mwizi. Ninapomalizia ndugu yangu na dada yangu, ni kwamba taa zetu lazima zikae tayari. Taa zetu ni mioyo yetu, tukae tukiwa tayari, maana kama ukifa leo, sasa wakati wa kutubu uko wapi? Maana Biblia inasema Waebrania 9:27, mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hivyo utakapokufa tu utaletwa hukumu, na hakuna siku ingine ya kutubu. Na ndivyo tunakwambia ukae tayari kumngojea Yesu, maana anaweza kuja wakati wote. Na tunapokaa tu kumngojea Yesu, kuna mambo kadhaa unatakiwa ufanye kama Mkristo. Jambo la kwanza ni kuomba kila siku. Lazima uwe mtu wa maombi ili Mungu akutie nguvu ya kumngojea Bwana Yesu. Jambo la pili ni kusoma neno la Mungu kila siku. Je, leo umesoma Biblia yako? Imekuambia nini? Maanake lazima Biblia izungumze na wewe. Jambo la tatu ni kuwashuhudia wengine habari njema za huyu Yesu Kristo ambaye anakuja. Ushuhuda wako unakutia nguvu, maana kunazo nguvu katika ushuhuda. Tunapomngojea Yesu Kristo lazima tuwashuhudie wengine kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Jambo lingine ni kudumu katika ushirika. Ninasema nini nikisema kudumu katika ushirika? Ni kule kwenda kanisani kila wakati, ni kule kwenda kanisani kila Jumapili, unakutana na wapendwa, mnashirikiana, mnajengana katika neno, kama vile kanisa ya kwanza walidumu katika maombi, walikuwa na kula pamoja na kumega mkate pamoja, wakingojea Roho Mtakatifu wa Mungu. Nasi tunapongojea Yesu Kristo lazima tukae pamoja, tuwe na ushirika mzuri wa Yesu Kristo tunapomngojea kurudi kwake mara ya pili. Ndugu yangu, dada yangu, tusikose na tusichoke kumngojea Yesu, manake yuaja wakati wote. Nataka nikuombee na Bwana akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno ambalo umenipa, nami naombea ndugu yangu na dada yangu anayenisikiza ya kwamba asichoke, ijapokuwa ameomba na haoni jawabu, lakini jawabu liko. Asichoke na kurudi nyuma, asichoke na kwenda kutafuta msaada kwengine, akungojee, maana uko karibu kuja kutuchukua utupeleke mbinguni. Umesema Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndiyo njia, ukweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba asipopitia kwangu. Yesu, wewe ndiye njia, tusaidie, tukungojee na tupe nguvu. Kwa jina la Yesu naomba pamoja na kuamini. Ndugu yangu na dada yangu, dumu katika Bwana na ukamngojee. Je, kama unataka kumtumikia Bwana na sadaka yako, mafungu yako ya kumi, shukrani zako ama chochote unataka kumtumia Mungu wako, umtumie kama njia ya kumshukuru. Usikose kutuma kwa treasurer wetu Harrison Ngui. Namba yake ni 0720 278 114. Na kama ungetaka mimi nishiriki na wewe ili nikuombea au pengine nikueleze zaidi juu ya wokovu, namba yangu ni 0723 472 952. Nipigie na tutaomba pamoja. Na hasa kama hujaokoka, ninakusihi ndugu yangu, dada yangu, mpokee Yesu leo ili upate uzima. Atakapokuja uwe miongoni mwa watakaoingia uzima wa milele. Yesu anakupenda na anakungojea wewe ufanye uamuzi wako. Mungu akubariki na akakuonekanie kwa kila jambo, maana nakupenda. Asanteni sana na Mungu akaonekanie. Asante, Mungu awabariki. Naitwa Pastor Mbuvi, Pastor ambaye ameokoka. Ubarikiwe sana.